Mavazi, mimi ninashukuru umenibariki. Sijui ni sasa hivi tu au siku zote. Mungu awabariki kwa sababu ni siku zote. Mungu akisema moto utawaka, utawaka kweli. Wasioelewa wataenda kuelewa, waliokuwa na magonjwa wataenda kupona, wanandoa zilizoharibika zitaenda kurekebisha. Mungu ni tabibu wa kweli. Mungu ni simba wa kabila la Yuda. Yeye ni mwanaume peke yake katika wanaume. Ili mradi tu ukae sawa sawa na Mungu, njia zako zikae sawa sawa na Mungu, sio kujichafua. Leo uko huku, kesho uko huku. Hapana. Kipindi tunaingia tunaomba, tukawa tunaomba, tunaomba, tunaomba. Siwezi kusema muombe, mlikuwa mnaomba lakini kwa kupooza, ambapo pale mnataka kumtoa shetani kule alipo mkamwangusha chini, nyie mnarudi chini, shetani arudi juu, atawapiga. Nikawa sikia tu mchungaji akiomba kwa nguvu, wengine mpaka mnasubiri mpaka umeme uwepo. Hapana, wengine hatuna umeme, hatuna nini, tunapiga gomba kiasi cha kwamba mtu akuwa anasema he, utafikiri kuna maiki.
Jina la Yesu ni moto, oh, ninaona ni
Yaani nyinyi mkikaa sawa sawa, mkifungua ibada kwa kusifu, kwa kuomba, unabii ndipo unapotoka.
moto, oh, ninaona ni
Unabii hauji tu kwamba wewe umetoka hajakaa vizuri, hakuna kitu endelea mpaka aje afungue wingu, afanye kwamba mpaka yani wingu likae wazi, nampa shida. Mimi wakati naomba, unajua ukiomba katika roho na kweli unamwona Bwana. Mimi kipindi ninaomba naambia Bwana, naomba leo nione kitu, kwa sababu sijawahi kuomba nikakosa kuona kitu. Naambia Mungu, ninaomba leo nione kitu siku ya leo katika kanisa ya Ebeneza. Kipindi ninaomba niliona wingu limetanda hapa ni jeupe, limefunika hapa ni jeupe, lakini mwenye macho aliona angeona, angetambua kwamba hapa kuna nguvu gani, Mungu ameshuka hapa. Kilichofuata nikwambie, nikiendelea kuliangalia lile wingu, nikiendelea kulifuatilia wapi limeanzia, kwa nini limetamia hapa, wingu lilifunika hapa juu, nilimwona mwanamke.
Jina la Yesu.
Sio kuitikia amina. Kwanza sikiliza, unaweza ukaitikia amina sehemu ambayo sio amina, kwa sababu huyo mwanamke niliona alikwambia yukoje? Nilimwona mwanamke mweusi mfupi, amevaa nguo nyeusi, akiwa juu ya ungo, akiwa akiatamia wingu hili. Lakini kumbuka kwamba Mungu aliyetamia wingu hapa, yeye alikuwa juu ya wingu, kwa hiyo hakuweza kuwaona nyinyi. Nilifurahi sana nikamshukuru Mungu, na ndio maana wakati mnasifu hapa, mimi naendelea kumwambia Mungu asante kwa hili, Mungu asante kwa hili. Nikaona kwamba Mungu yuko mahali hapa, nikaona uwezo wa Mungu uko mahali hapa, nikaona Bwana anatenda kazi mahali hapa. Ninaposema ninawapenda, ninawapenda. Wengine ukiwaambia moyo unafunga, unakuwa tofauti, moyo wake unajeruhika. Hapana, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Nisiwapake mafuta nikawapeleka jehanamu. Ni heri niwaambie ukweli mkaone ufalme wa Mungu. Pale tunapokuwa wote katika ufalme wa Mungu, tukifurahia, tukimwona mchungaji akiwaona kwamba hao wanaowafundisha yupo kule, anaona mnafurahia maisha kwa Mungu kule, anafurahi. Lazima mtambue mchungaji, siku Mungu akisema ninakuchukua njoo kwangu, lazima atakuwa anatafuta waumini wake wa wapi? Angalia, angalia, hata mmoja aliyosalia akaja huku, wangapi wamekuja huku? Akikuta makundi imefika kule, anajua asante Mungu, nafasi uliyotuma nimefikisha watu wangu ni hawa. Nafasi ya Bwana ikifika imefika. Siku ya nguvu ya Mungu inaposhuka imeshuka. Naposema Bwana leo niguse, usiniache kama nilivyo nikaondoka. Baba ninakuhitaji, Baba nionekanie. Mungu atakuonekania. Ninapenda kuuliza swali dogo tu. Najua tumekaa zaidi. Yaani Mungu anaposema wanapokutana wawili yupo katikati yako. Sio kwamba ukiwa mmoja yupo katikati yako, kwa sababu sisi tunaomba tukiwa mmoja, lakini Mungu anakuwa katikati yetu. Lakini wengine nguvu zenu zinakuwa ni ndogo za kumwona Mungu atakiwa ubustiwe. Wote mliokaa kwenye viti nashukuru, sema amina amina. Leo nani kamshika mwenzie mkono kumleta kanisani? Aliyemchukua mtu pembeni akasema wewe leo ninakupeleka kanisani ukapokea Yesu yupo. Ukamwambia Ebeneza, Mungu anapatikana Ebeneza. Njoo Ebeneza uone vitu vya Mungu, uone Mungu akitenda kazi na miujiza.
Ninaona moto.
Unajua unapomchukua mtu sehemu nyingine kuleta kanisani, wewe ni mshindi, nafasi yako kwa Mungu ipo. Unapokuja kanisani peke yako, ndio maana Mungu anasema ikifika muda mwingine unatakiwa umwombee mwingine, usijiombee wewe, ili Mungu anapomfungua yule atakufungua maradufu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni sauti za washindi. Tunaposema sauti za washindi ni hizo. Kina mama mko wapi? Vigelegele na vitanda. Sauti ya washindi wanataka. Hiyo ndiyo sifa ya mjini. Hiyo ndio sifa ya wamama. Ndipo aliposema wamama, unataka machozi yenu. Wako wapi wamama wanajua kulia na kuomboleza? Machozi yao kae manukato mbele yako. Wamama mnapokuja hapa, mnapolia kanisani madhabahuni, mnapoomboleza, wingu linafunguka. Kuna mbaba analia lia. Naomba nicheke kwanza. Wababa wagumu unajua kulia mpaka weke ndimu, sijui nini, kama analia. Lakini ukifungua wingu mama, baba akiona mama analia, wingu likiwa hapa, Roho Mtakatifu akishuka, baba atalia wewe.
Moto, moto, moto.
Ndio maana kila nikija nasema wamama tuna nguvu wewe. Wamama ni washindi katika Bwana, na ndio maana Mungu alisema wako wapi washindi wanaojua kulia na kuomboleza, machozi yao kama manukato. Bwana akasema wako wapi wa baba wanajua kulia na kuomboleza? Wanajua ni shughuli. Lakini nyinyi mkilia, mkisema Bwana tunakuhitaji, Bwana shuka siku ya leo, Mungu atashuka mahali hapa.
Jina la Yesu ni moto.
Nawapenda, sijakamalizia muda.